Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde. Ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy au Princess, inaitwa African Princess au sio?
Yeah.
Ya mwanadada Nandy. Sasa tunafahamu kwamba watu hawa waga wanasapotiana kwenye kila kitu ambacho wanakifanya. Tunamwonaga Tanasha Donna Oketch akitoa nyimbo, lazima Nandy kumsapoti.
Yeah.
Na vile vile sasa Tanasha na yeye bwana, kama waga anasapotiwa na Nandy, na yeye ameamua kushow love kwa kuandika ujumbe mkubwa na mrefu, na vile vile pia tukaja tukaona kwamba wameweza kutusanua kitu kipi ambacho kinafuata, au sio?
Yeah, kweli.
By the way, tunafahamu kwamba Nandy bwana ametoa ngoma yake pamoja na Harmonize ambayo inaitwa Acha Lizame, na hadi sasa hivi inafanya vizuri kwa namba 2 on trending. So Tanasha Donna Oketch kama rafiki yake wa karibu, unajua Tanasha baada ya kuondoka hapa nchini Tanzania aliacha marafiki pia.
Sana.
Ya si kwamba labda aliondoka watu wote wakamchukia.
Sasa hivi naona Wakamchukia. Alafu naona kama sasa hivi ndo kila posti ya Tanasha watu wengi sana mastaa wa kibongobongo wana comment, yani wanampa sharp. Kwa maana yake ni mtu fulani ambaye anakubalika sana kwa kibongobongo hapa sasa hivi.
Yeah, anakubalika sana. So Tanasha Donna Oketch kuondoka kwa Diamond haimaanishi kwamba eti ndo basi nchi nzima.
Bifu basi ndo nchi nzima, hapana.
Nope.
Tunakupenda sisi yani.
Kuna watu wengine ambao bado Tanasha Donna Oketch wanampenda. So Tanasha bwana ameposti wimbo wa Nandy alafu akaandika kwamba "The Princess of East Africa just dropped a heavy banger. Jamani, my Nandy unaua sana. Got so much respect for this woman. Go check out Acha Lizame by Official Nandy. Link on her bio." Unaona, anasema kwamba akamaliza kwa kusema kwamba sasa ile yetu tu baby. Manake ni kwamba ile yetu tu baby.
Baby.
Manake imebakia sasa ya kwao tu.
Yeah, ya kwao.
Manake Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy, au sio? Huu ni ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika kama support kwa rafiki yake.
Kabisa.
Na naona hapa Sara wa Harmonize ambaye ni mke wa Harmonize akaja akaweka vimoja fulani vya moto alafu na love kama zote. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu akamwambia Sara baby, unaona. Sasa naona hapa mwingine anasema kwamba nafurahi sana una support wanaokusapoti. Nandy huwa anakusapoti, so wewe pia ni lazima kumsapoti. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu akamwambia kwamba lazima tusapotiane. Unaona, lazima tusapotiane.
Kweli.
Unaona hapo watu wengi wamereply, wanasema kwamba nakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba God bless you. Kuna mwingine anasema kwamba kumbuka ulikuja Tanzania na followers 63,000. Nandy alikuwa hakujui pindi upo na followers milioni moja pointi. Anasema kwamba Nandy alikuwa hakujui pindi upo kwa followers milioni 1.3, huyo Nandy alikuwa anakuposti. Ametokea wapi? Unajipendekeza. Yani ungege kwa kweli watu ni wajinga. Eti anasema eti hivi kwamba kipindi eti Tanasha anakuja Tanzania, Nandy Tanasha alikuwa na followers 63,000. Nandy alikuwa hamjui, lakini sasa hivi eti Tanasha ana milioni 1, ana milioni 2. Sasa kwanza sasa hivi Tanasha Donna Oketch ana milioni 2 tu, ameandika milioni 1.
Asiwe na milioni mbili.
Kwamba eti Tanasha Donna baada ya kuongeza followers eti Nandy ameanza kujipendekeza kwake, au sio?
Yeah, okay.
Kuna mwingine akisema kwamba mbona ni kama huko na uchungu. Rest people especially women already support another one. The future women. Naona hapa wengi wameamua sasa, wanasema kwamba unawashwa na nini wewe? Wameamua kumjibu huyu sasa ambaye anasema kwamba unajipendekeza.
Ambaye anasema kwamba Unajipendekeza.
Huyu hapa anamwambia kwamba mbona unaonekana kama una uchungu. Rest people especially women support another one. Unaona? One another. Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba Nandy sasa akaja akamjibu Tanasha Donna Oketch akamwambia kwamba kwa kweli ile yetu huu si ndio muda wake sasa. Unaona, huyo ni Nandy anakuja kumwambia Tanasha Donna Oketch kwamba ile ngoma yetu ile huu si ndio muda wake.
Kwamba ngoma yao sasa. Kwa sababu Tunakumbuka kipindi anafanyia interview nani alisema kwamba ana ngoma na Nandy. Kwa hiyo na hii sasa ndio hii inakuja soon inatoka. Alisema na collab 3 4 kwa mwaka huu za kimataifa ambazo zitakuwa kuna Nigeria, kuna na UK, na Jamaica.
Ya Nigeria, UK, Jamaica na kibongobongo hapa hivi ni Nandy, ya.
Bongo ambaye alisema alitaja Nandy. Kwa maana yake ndo hii sasa naona ndo wanatusanua sasa kwamba hivi soon inaweza katoka.
Iko kwenye maandalizi, au sio? Naona hapa Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba oh yes baby, unaona kwamba amemkubalia kwamba huu muda ndo muda wake mwafaka, au sio?
Ndo muda mwafaka. Kweli.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba mtumwa wa akili wewe, yani umeogopa hata kumtagi Harmonize, kwamba hapo hivi Tanasha bwana ameandika kwamba nani huyu Nandy peke yake ndo ameachia ngoma.
Official Nandy.
So huyu hapa anasema eti mbona umeogopa kumtaja Harmonize?
Kwa kuzani sasa sijui hapa na maana gani.
Sasa amtaje ni wakati wimbo sio Harmonize. Hata akimtaja Nandy inatosha tu kwa sababu ameandika wimbo ni wa Nandy na kweli ni wa Nandy, sio Harmonize.
Sasa huyu hapa anasema kwamba eti wewe mbona unakuwa mtumwa wa akili? Yaani unaogopa hata kusema featuring Harmonize, maskini mkubwa wewe. Yaani hawa ndo wanachambwa na Zari kinoma hao.
Hawa ndo wanatukanwa.
Kuna mwingine anasema kwamba can't wait for your collab. Kuna mwingine anasema kwamba hatari na nusu. Kuna mwingine anasema kwamba hiyo Konde Boy ashawahi kuposti wimbo wake wa Tanasha hata siku moja. Sasa wewe tajiri si ukae huko, taila wewe. Unaona huyu hapa amekuja kumjibu huyu ambaye alimwambia kwamba mbona umeogopa kumtaja Harmonize.
Amekuja kumjibu ya.
Amekuja kumwambia kwamba huyo Harmonize ashawahi kumsupport.
Ukiangalia ashawahi kuposti nyimbo ya kweli.
Unajua mtu mpaka kuja kumtagi maana yake ni kwamba anakuaga na kusupport kwa namna moja au nyingine.
Lazima naye labda anakusupport kwa namna moja ya.
Unajua zile. Wengine wanasema kwamba kusupport wimbo inatosha kwani amembroko kwa video. Kuna mwingine anasema kwamba Boss T na kukubali sana ila hii itakuwa ni kubwa maana yake collab. Kuna mwingine anasema kwamba yeah, Nandy na Tanasha itakuwa ni kubwa eh?
Wanasubiria Nandy na Tanasha. Of course naiona mbali sana. Sana.
Kwa sababu Tanasha ana marafiki, anakubalika na mafans wake ambao wanapatikana hapa Tanzania, wengine wako huko Kenya, mpaka nje ya nchi, Nandy vile vile.
Mpaka nje ya nchi, mpaka nje ya East Africa. Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba can't wait for your collab my dear sisters. May God bless you both. That is my godly heart. Kuna mwingine anasema kwamba jinga wewe, achana na Tanasha wetu kwa roho yake safi. Hebu nenda ukakojoe ulale huko. Manake hao wameendelea kumjibu yule ambaye alisema kwamba mbona hujamtaja Harmonize.
Yamtaji Harmonize.
Kuna anasema kwamba maskini ni wewe, fala wewe. Unaona bado anaendelea kumjibu na nini. Kuna anasema kwamba kajambe huko, manake ni yule yule bado wamemshambulia kweli yani. Watu hawataki ujinga bwana. Kuna mwingine anasema kwamba tajiri gani hapa ni shida yake, kwamba tajiri gani hapa na shida yake inanukia kitunguu.
Hawataki.
Kuna mwingine anasema kwamba si anamuita mwenzie maskini, ye tajiri afanye nini kwamba okay, kwamba anasema wewe unamuita mwenzio maskini, basi wewe ni tajiri, nenda huko na utajiri wake. Kuna mwingine anasema kwamba usijali huyo, anasema kwamba usijali huyo mmoja wa wale aliitwa maskini jana au sio?
Waliitwa maskini jana na Zari.
Kwamba huyo ni mmoja kati ya wale ambao waliitwa maskini jana na Zari, au sio?
Yeah.
By the way, comment za watu ni nyingi sana bwana, eh?
Sana sana. Kwa ni hivi bana, hawa watu wameendelea kusapotiana Nandy na Tanasha.
Sana sana sana.
Kwa Tanasha tuliona alitoa ngoma yake ya Sawa, Nandy akamsapoti kwa kuiposti, unaona, na sisi tena hapa katoa akamsapoti.
Kweli.
Kwa ni urafiki ambao kidogo uko fresh, unajua.
Ya, si ule urafiki wa kinafiki, unajua zile.
Ya kweli kabisa.
Yaani mtu anatoa kitu support, yani mnaishiishi tu yani
Alafu anakuambia ni shoga, alafu anakuambia ni shoga yangu. Ni sawa na ile Akothee aliyoposti akasema kwamba hivi nimeacha kuanzia leo kuwatumia matangazo yangu ya biashara wale wanaojifanya marafiki zangu manafiki, kumbe ni wanafiki, wanakuwa na followers wengi, alafu kumwambia nitangazie biashara yangu anakataa.
Yeah.
Inakuwa sio poa. Kwa hiyo utakiwa kama ni rafiki yako kweli mnajisupport kila sehemu.
Inakuwa sio poa.
Ndio maana Nandy na Tanasha naona mambo yanazidi kuwa moto kila siku, kila kukicha.
Kweli kweli kabisa. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.